Tabasamu vimefichwa vingi, boma la utete, la utete, boma la utete, utapeli na uongo wa mapenzi, boma la utete, la utete, boma la utete, tabasamu vimefichwa vingi. Ooh, ooh, ooh,
Karibu juice baby.
Hapana, sihitaji.
Kwa hiyo ina maana kila siku tutaendelea kuishi hivi hivi humu ndani, si ndio?
Alright.
Kwa nini?
Oba, ukitaka mimi na wewe mgogoro wetu uishe humu ndani, naomba uniambie why unaamua kunifedhesha kama vile.
Lakini si tulishaongea na yakaisha.
Oba, ukitaka tuelewane ndani ya hii nyumba, amani iendelee kama mwanzo, nahitaji jibu kamili. Why uliamua kunifanyia vile, kuniletea fedhea?
Lakini tulishaongea.
Mimi sio chizi. Sihitaji neno jingine. Sihitaji neno jingine. Wala sitaki maneno yako kujitetea, nimeshazoea.
Lakini tulishaongea.
Oba, sihitaji maelezo zaidi. Mimi na wewe ukitaka tuendelee vizuri, mgogoro wetu uishe, naomba niambie kwa nini unaamua kunifanyia vile. Full stop, nimemaliza.
Boma la utete, la utete, boma la utete, utapeli na uongo wa mapenzi.
Mganga taratibu. Oh! Tume jamani. Wewe. Nini basi jamani, mbona hivyo?
Umesikia binti? Choka pasue katikati ya barabara.
Lakini mganga, mimi naogopa.
Nini unachoogopa?
Wewe, tangulia nenda haraka, usio unataka ndoa wewe.
Nini uko hapo?
Msikilize mganga.
Sikiliza. Sikiliza maelekezo. Mpaona hapa? Utapasua yai. Wewe nisikilize mimi. Mama vipi?
Wewe unaitaka ndoa.
Yai unapasua hapa, sawa? Njoo. Sogea huku. Naomba unuie.
Naomba huyu mwanaume anipende mimi tu, asimuone mwanamke yoyote, anione mimi tu na anioe. Nataka shughuli yangu iwe pambe, yaani nataka nifunike mtaa wote anapotembea popote, yaani nimweke hapa, nimweke hapa mkononi. Nataka jambo langu lifanyike.
Kazi imeisha. Kazi imeisha. Kazi imeisha. Naomba nazi. Sasa naomba kamata hii. Kamata!
Wewe, fanya mganga anavyokuelekeza, usitake kunichafua, usitake kunikanisha kichefuchefu.
Anaitwa nani?
Kipe.
Leo hii kuanzia leo hii nakupasua nataka kupika nazi Kipe. Pasuke, bakia papo.
Tawile! Tawile, jambo liko lele. Tawile, jambo liko lele.
Oh, ndio kweli mama, naelewa.
Eh, sio Sio Jambo liko ile ile. Kaolewa. Kaolewa, tuondoke, tumemaliza.
Boma la Utete. Mama analala mama wazo, karatasi za deni zimejaa meza na sakafuni. Watoto wanagombana, hawasikilizani.
Bana, mimi nataka kuondoka.
Sasa wewe unataka kitu gani? Mimi hapo ni utawala wangu, mimi nchi yangu ujue.
Mimi sinajua bana, naishi na kaka.
Wewe nini haina kaka, sikia nikwambie kitu kimoja. Wewe mwenyewe unaelewa mazingira ya ghetto, mimi hapo nimeforce kweli yani.
Bana, iwe siku nyingine, maana mi kaka muda anaoingia shuleni anajua, natoka shuleni anajua, na nikichelewa shuleni anajua.
Haina kaka yako. Kwa hiyo mimi nikwambia urudishe gharama zangu, unaweza kurudisha gharama zangu. Sema baridi sasa hapo mimi nakudiba, tunajichenga au vipi? Ghetto lenyewe mimi nimeazima kwa mwanangu. Tunajua zile. Hapo mimi nimezima ghetto afu nilete mapepe na kuauka, inakuwa ukamu hapo nyewe jembe juu. Wewe tujichenga.
Karibu baba.
Asante sana, asante sana.
Karibu babangu. Ndio.
Sasa dadangu, mimi nilikuja nimesikiza kilio chako kuhusu taka pikipiki na kijana wako uje umpatie, na hali imesema kwako imekuwa ngumu sana.
Ndio. Ndio. Sana babangu sana.
Kuna vijana wengi lakini hawana ajira.
Ndio.
Sasa basi mimi nimekuja kupatia hiyo pikipiki.
Nashukuru babangu. Yaani nashukuru sana, ubarikiwe. Kwa sababu watoto hapa nyumbani kazi yao kukaa tu kama zindiko, kusubiri mama yao akenengeneke waje kugombania hivyo vyakula. Si unaelewa? Yaani hapo utakuwa umenisaidia vizuri na umenisaidia pakubwa babangu.
Mimi huyu sasa sitaki tena nimpe hesabu. Mimi nataka nimpe mkataba.
Ah, mkataba.
Kwa sababu baadaye hiyo ya kwake. Lakini tunataka tuandikishiane.
Sawa, mambo mali bila daftari haiwezi kwenda babangu, lazima tuandikishiane. Si unajua tena kuaminiana nako sasa hivi mtihani.
Sawa, kisha mkataba nachukua pikipiki yangu.
Sawa. Wewe umesikia? Sio tena unapata kazi umepewa piki piki, ndio videm tena nao unaanza kubeba vichenchede, unabeba tena vile vya kubinuka visoenea kwenye siti, mambo hayo mwachane nayo. Tulizeni akili kwenye kazi. Si unanielewa? Ole wako. Nikusikia umerudi nyumbani unarusha mbaliga zako, eti mama kazi imekosa, kazi imeharibika. Ninakuchinja. Mchana kweupe. Maana siku hizi mkinichafua tu, ninafungua biashara ya kupika supu. Yaani ninakupiga kisu mchana kweupe. Wewe jifanye kupapasa mbu tu.
Sasa mimi nashindwaje 10,000?
Sasa natakiwa mkataba huyu mjomba wangu wa miezi 10 wa kila siku shilingi 10,000.
Ah, yani
Ataweza?
Sasa 10,000 mimi nashindwaje? 10,000 tu hapo, hata nikibeba abiria wawili tu elfu ngapi tu tayari.
ovyo, baraka kujilamba tu. Jitie kamba, umeulizwa uko tayari, utakao jibu niko tayari.
Nipo tayari sasa.
Sasa maneno mengine kazi gani?
Nashindwaje? Si Kiluvya tu pale abiria wawili 10,000.
Ovyo. Sikiliza pale mdomo kama chupa. Baba, tunatia saini wapi?
Ngoja ngoja saini hapo.
Sasa siku ya kwanza, siku ya pili niko unaleta mbaliga zako nyumbani, umeharibu kazi. Ndio nitakavyokuchinja nikafungua tena mgao. Yaani wewe mkinitibua sasa hivi naanzisha biashara za kupika supu.
Okay, saini hapa, saini hapa, saini hapa.
Sasa tesi ni saini vipi? Mimi shaza.
Saini hapa. Hata kama huwezi kuandika basi nikuchore
Umesaini ya dole, shika. Hapo simama mwake.
hapo sawa. Ah, dogo njoo saini.
Yaani hapo daily naweka 10,000.
Njoo saini hapo.
Abiria wa Kiluvya tu wawili.
Saini bwana, baraka kujilamba tu.
Na wewe nikadi jina langu hapo.
Jina lako. Asante. Sasa mimi sikai sana.
Sawa babangu.
Hii hesabu nitakuachia leo, nitakuachia ila kesho ndio hesabu itaanza.
Unaniachia mimi unamwachia huko?
Nitamwachia ya mafuta.
Ah, ila mafuta. He, nikajua tena ndo nanilio.
Nakuachia ya mafuta. Kijana shika.
Aya mafuta hii.
Uchia mafuta kijana.
Acha tamaa ya mafuta.
Ila leo nitakuachia ufanye kazi, ila kesho asubuhi sio naanza.
Naanza kulipa kesho.
Asubuhi.
Sasa mami nishindwe mkataba huu. Yaani leo hela ya leo ni ya leo, yani hiyo.
Ah, basi mpeleke baba watu tena. Baba asante babangu.
Nalomba.
Asante, asante, asante sana.
Ubarikiwe. Mungu akuongezee ulipopunguza.
Asante sana.
Karibu mwana.
Haya.
Ah.
Kijana ndio nyumbani.
Sawa.
Vipi mwanangu?
Sana mzee baba, vipi?
Ah, fresh mwanangu, niambie.
Ah, mchaka mchaka yo bila kuchoka, si unajua hata.
Naona harakati za mtu mweusi zinaendelea.
Kabisa.
Fresh mwanangu, sema nini Mao? Mimi na kipengele kimoja mshizi wangu.
Ah, kipengele gani tena? Ushaanza na habari zako.
Mimi sinajua ndo mwanangu sana. Na wewe ndo ile kwenye harakati zetu zile zote hadi tunashirikiana.
Nielekeze.
Uwezi ukanitosa mwana. Sikia nikupange. Ila mwanangu ule demu ananizungua kishenzi.
Anasumbua nini tena nani mamzuri?
Huyo huyo Rozi mwanangu, mtoto wa boma la utete. Ameingia kwenye kodi zangu, mimi mtu mzima, ngoja nijiweke. Hadi mistari nakupa ujue nini? Mtoto anataka niende nikapige.
Ah ah, humu tu. Baluza, baluza, baluza. Muda si ndio huu sasa mwanangu, unafeli wapi sasa?
Sio poa. So nini Mao?
Ndio.
Hii furaha yote inakatika mwanangu. Sielewi.
Nini sasa?
Unakuwa kama uelewi rafiki yangu.
Sielewi nini sasa.
Sina hela baba, sasa sina hela kabisa.
Sasa hapo tunafanyaje? Na mimi mwanangu safari hii niko mabovu. Akiwa ushazoea ile mambo yako ile kitonga mitelezo.
Ungeniazima mwanangu, ningekuwa nakulipa kama ninavyokulipaga mwanangu. Sasa da, yani wewe angalia muda nilopoteza kuhusu yule mwanamke yani, afu sasa hivi ashaelekea kibla yani bado mimi tu yani.
Ah, kwa hiyo hapo ndugu yangu utakuwa utafeli. Mimi mwenyewe niko mabovu, yani niko ovyo.
Ah, sasa unanisaidiaje ndugu yangu?
Sasa sikiliza. Kuna kitu mimi nimekumbuka. Mimi nina geto langu pale. Sio pale geto langu?
Ndio.
Wewe nenda kachinje kule kule kwa sababu mtoto kashaelekea kibla huyo hapo. Sasa ukifeli hapo na ule ulini unabaruza tena.
Ah, unajua nini mwanangu? Bonge la idea leo umenipa.
Alafu nyinyi muona tabia yenu ipo siku itawalamba.
Ah, unajua nini walezi? Hapa mjini ukizaliwa tu wewe ni chuo kikuu, unabidi utumie akili nyingi sana. Bila hivyo ndugu yangu.
Mbona unapenda kubwabwaja bwabwanya, yanakutoka tu.
Sikia mwanangu Mao. Hilo ni bonge la idea ulionipa. Mimi nitajua nifanye nini mtoto aingie pale bila kuelewa kitu chochote. Ni mwenyewe nitamaliza maliza kama chizi.
Ndio hivyo sasa, mimi nimemaliza msaada wangu ndio huo. Bila mazingira mengine ya hela mimi sina sasa hivi yani.
Mimi naongea kama siala wanangu. Ila kitachowakuta gereji mtaiona chungu.
Unajua nini Mao? Watu kama hao ndo wanapigwa sana hela na wanawake kabla ya kuchiki chiki.
Mtu kama huyo anakupigia kelele tu, achana naye.
Oya, mwendo H baba, yani ningefika pale mimi sichekechi mwanangu. Unajua miuno H baba?
Nakuelewa, asante.
Sasa umeona mwanangu? Umeona hiyo miuno yako hiyo? Utaenda kwa katikia na mwenzako jela huko.
Nenda bwana jela somo mbia binadamu.
Hajui kuchagua. Jamani, rangi gani ile jamani?
Kwanza jamani katuwezesea wazee kiza totolo.
Ah. Kwanza shule yenyewe itakamka ilikuwa imepoa hatari yani.
Kwanza wewe vipi?
Unao tuende kitu gani? Tuende bombani utaona unasimama.
Jamani, mimi zenu siko sawa. Yaani kabisa naona niko confused. Yaani naona kabisa yani kwenye mwili wangu kuna vitu, yaani kuna kitu kama kimepungua.
Hauko sawa kivipi? Una mimba?
Bwana ningekuwa na mimba hizo pitu mimi mwenzio na meza kama magnesium.
Bwana basi tufungukie, usitutie pressure bwana wewe. Ah.
Jamani. Hata pale nyumbani pale, yaani ninapoona kuna kitu.
Hebu ngoja. Kuna kitu kitu gani? Kuna mchawi anakuja pale uwanjani anawanga, kuna majini yanatokea mwenzetu tunaona si hatuyaoni, ndio tuambie kitu gani, si ndio Odo?
Hasa kitu gani mbona tunatena pressure?
Yaani lile boma la utete lakini yani hamna utete wowote. Mimi yani naona kama naona nimemisi shengesha.
Napenda. Shoga kumbe hilo.
Hivi mtoto mzima kweli huyu?
Kumbe sengesha tu
Yaani shengesha tu shida yako tusi pressure tusimamisha hapa barabarani.
Kwani wenzangu hamjamisi?
Shoga, Hiyo kwenye sengesha tumemisi.
Tumemisi. Wewe.
Yaani tunapenda mambo kama haya. Shoga yetu umesema sengesha umenichangamsha.
Sasa umetusimamisha kwa ghafla.
Kwa wewe uko umeamuaje yani? Unatakaje?
Maana unavyotaka na sisi tunataka.
Sasa nisikilizeni. Mimi nikisema kufanya shughuli sasa hivi sio kweli kwa sababu sina hata sumu. Na damu kubwa wewe tangu sema una jambo lako unaolewa mpaka leo. Kesho, kesho, ni kesho, kesho, kesho isofika.
Chimami sasa atakunipanda kichwani.
Mimi nishatangaza shughuli huko. Timu 32 nimewambia, timu visichana nimewambia, sijui timu mane nimewambia.
Hapo hapo shoga yangu, ndoa ipo, ndoa inapikwa, ndoa inaandaliwa. Sawa? Wewe tulia, utacheza shengesha mwenyewe utaamini. Upo? Hey.
Haya, hapo hapo stop kadi moja. Ipo hivi. Mimi hilo jambo langu naloliandaa likitiki. Mama, ilo shengesha na kuja kulifanya hapo shughuli yako ikasoma.
Hey! Walele!
Gani?
Alafu jambo langu sasa.
Acha
Alihitaji pesa mama. Alihitaji nguvu mama.
Domo.
Unauliza. Mimi sina kubwa ya maadui.
Mama mtaa,
Haiwezekani nikae tu mimi nimepooza, mwili hujachangamka. Kwanza ndio maana hata misuli inapungua.
Ndio.
Sasa mimi sikupiga piga push up.
Kabisa.
Sasa mimi sikumpanda mtu.
Ndio maana nenepi huyu. Ndio maana anapenda ekaeka, ndio maana mama kama mwiba.
Aya, wewe Mungu hapo umejataona. Yaani hapo kwenye kipengele mimi ndo napenda.
Unapenda?
Napenda.
Vipi napenda vipi? Yaani sababu mambo hayo ndio nayopenda na
Mdogo.
Vipi?
Shikamoo.
Marahaba.
Sasa mimi kuna kitu nataka nikwambie kitu kimoja, sijui utaelewa, sijui hutaelewa, ila inabidi uelewe tu.
Kitu gani?
Ni maisha ya kweli, inabidi tu nikwambie ukweli. Maana umekuja sioni mambo ya safari au nini, yaani upo upo tu na hilo limwanao.
Kwani wewe pointi yako nini hasa? Maana sijakuelewa.
Kwani usichokielewa nini? Wewe inabidi uondoke kwa sababu mimi nina pikipiki yangu hapa. Pikipiki ya mkataba wewe mwenyewe unajua nimechukua pikipiki ya mkataba na hela za sheli. Daily 2200, 2200 nazolipa kule sheli mimi zinaniumiza. Tungekula hapa. Sasa wewe unakaa hapa na mwanao, nafasi ile ambayo mnalala wewe na mwanao inakaba nafasi ya pikipiki. Nataka pikipiki sasa hivi iwe inalala home. Inalala ndani, tunalala nayo.
Hivyo unajielewa vizuri? Hivyo unajua mimi vizuri, usinipande juu, umenielewa eh? Usiletee noma. Mimi najua noma huku na huku. Si umeelewa eh? Wewe vipi? Namletea noma mwanangu toka sababu sababu dada. Yaani mimi chizi, unajua mimi chizi? Hey, yaani uko Temeke kwenyewe wenyewe wananielewa vizuri. Wenyewe wananielewa, mziki wanaujua. Alafu wananiambia hivyo kila siku vipi?
Ndio hivyo na uondoke. Nakuja kukuwekea sumu ufe.
Wewe tena ushindwe. Sumu mwekea mamako eji go. Mimi mwenyewe bana mtu mbichi mng'aa.
Kwa ubichi gani uliokuwa nao?
Ha? Ovyo. Na sasa sikiza nikwambie, niko nataka kuondoka na siondoki. Siondoki wala ni.
Pole baby.
Asante.
Shughuli umeielewa?
Sio poa kabisa. Yaani nilivyokutana navyo sijategemea kabisa.
Unanichukulia poa eh? Wewe si tumechezwa sisi.
Kweli. Kweli baby.
Sasa baby. Yaani wewe mimi nashangaa. Yaani mtu mwenye hela zake najuaga wanaendaga tu. Yaani dakika 5 washamaliza. Ila baby umeenda masaa 4 na.
Unajua nini mpenzi wangu? Mimi nina hela sawa. Lakini sio kama nina hela basi nile mavyakula yaeleweki mara mapiza, mabaga, machipsi hapana. Mimi huwa najali afya, mimi nakula magimbi, kama unajua viazi vikuu. Umeona?
Sio.
Ndio hivyo, ndizi za kuchemsha. Ndio maana na energy. Yaani mimi ningekuwa nafuatilia mavyakula ndio ingekuwa yale yale kimoja.
Chali.
Hapa. Mimi nipo vizuri, najali afya. Unajua unatakiwa ujali afya kwa ajili ya kuishi miaka mingi. Wewe usikio wenye hela wakai sana. Sasa mimi nataka niishi sana mke wangu. Kwa hata wewe baadaye nikikuoa sidhani haya mambo ya mapiza mabaga hapana. Naomba utulie ili tuishi miaka mingi.
Ila nimeenjoy sana lakini baby, sasa kwa nini umenileta hapa? Kwa nini hujanipeleka nyumbani kwako?
Kwa nini nimekuleta hapa mpenzi wangu? Kule nyumbani mimi nina ugeni. Ndugu zangu kutoka mikoa yote wamekuja pale nyumbani kwa ajili pale na mdogo wangu mmoja anaolewa. Na ile harusi ya mdogo wangu nataka nifanyie Paris.
Paris?
Yeah. Inaenda kufanyika Paris. Sasa pale kuna vikao kwa ajili ya wale ndugu wote kuwafanyia michakato wapate passport, visa kwa ajili ya kwenda Paris. Ila umesikia baby? Mimi nataka nikuachie hilo jukumu.
Yaani baby mimi ndo nisimamie nini nini?
Uhakikisha unapata passport, uhakikisha unapata ndege na ndege tuna kodi. Au vipi? Kwa sababu familia tunataka ndege tukodi. Sasa mimi sijajua na mambo mengi mume wako. Mambo yote hayo nijue nafanya hiki nitakuwa siwezi. Kwa naona bwana nikuachie tu mke wangu wewe ufuatilie hilo yote. Baada ya kurudi Paris sasa ndio mimi na wewe tutaenda kujimwaga mwaya kwenye jumba letu la kifahari, kwenye hekalu letu. Ndio tutaenda sasa kuliona jumba langu.
Wewe, kwa jumba lako ni kubwa.
Basi tu siwezi kusema sana nisije nikaonekana nini, lakini ukitoa White House kule naweza nikasema inafuata yangu.
Mimi nakupenda.
Au nishinde, mimi nakupenda sana.
Kwa hiyo baby, ndoa yetu sisi tutafanya wapi?
Kwa sababu mimi nina hela na wewe unajua mimi tajiri.
Najua.
Chagua wewe hata ukitaka mawinguni.
Nakupenda.
Mimi nina hela.
Hey baby.
Mimi nina hela na wanasema siku zote acha hela iongee.
Sasa baby, yani ile siku ya harusi yetu, yani pale mtaani tutakomesha, tutafunga mtaa baby. Ulikuwa wapi?
Usijali, mimi nimekuja kwa ajili yako. Mimi nataka nifanye kitu mtaani kwenu ambacho siku hiyo mtaa mzima, wiki nzima watakuwa hawana kitu cha kuongelea zaidi ya harusi yako.
Mimi unajua nataka kwenye ndege.
Jambo dogo sana kwa mtu kama mimi, pedeshe kipe. Pedeshe kipe, pedeshe miera, eh? Mtu mwenye hela zangu.
Papa. Sasa baby, hapa sasa kwa nani?
Hapa bwana, unakumbuka mimi na yeye mara ya kwanza ile kukutana kwenye gari, nilikuwa na mtu pale pale. Sasa yule bwana ni msanii wangu ambao mimi namsimamia kama manager. Hivi ninavyokuambia ashashoot video Sauzi, juzi kati hapa katoka Ujerumani kwa ajili ya kushuti. Na hata hapo unapoona ni kwa muda tu, kwa sababu yule mimi namjengea nyumba Madale. Na hivi tunavyoongea mafundi wapo kwenye finishing, muda wote anahamia kwake. Sasa unajua mimi ni mtu mwenye hela zangu, na wewe ni hela, sisi tunajulikana sana na watu wengi. Sitaki unaenda mara maloji, magesti huko, unaanza kupiga piga mapicha huko, watu wanaanza kukutumia ulete hela ndio tufute. Sasa mambo yote ya nini? Nikaona nije kwa msanii wangu hapa kwa muda. Kule mambo ya vikao vikishaisha, sasa tutaenda kujimwaya kwenye jumba letu.
Mimi nilikuwa wapi kupata bahati kama hii jamani? Mungu kanishushia dodo.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia, usinisaliti.
Siwezi kufanya hivyo mtoto wangu, mimi nakupenda. Kwa mambo ulionyesha leo.
Utundu utundu.
Nakwambiaje? Kwa mambo ulionyesha leo. Mimi mpaka kufa.
Basi baby, nataka tena.
Unataka tena? Hausikii njaa?
Njaa nasikia.
Unasikia unataka kula nini?
Nataka kula chipsi. Nataka kula na kuku kama wawili. Alafu na mishikaki.
Kuku wawili na mishikaki?
Ya ng'ombe.
Ulagi miogo?
Boma la Utete. Mama analala mama wazo, karatasi za deni zimejaa meza.
Yajayo kwenye Boma la Utete.
Ukirudi nyumbani nahitaji ufunguo na gari yangu nivikute. Nisione hata mchubuko, oba tutakosana.
Asante sana, nimeenjoy.
Yaani sio bwana. Nina bwana. Una bwana tena.
Wewe kuna nini mmoja kutembea kwenye uwanja wetu? Bibi kelele kama tumekuja leo sisi tunataka utembelewe.
Alafu msuri kama mbuzi sawa?
Ah, si mbuzi mjomba.
Wasema fadhali. Ngoja.
Anachukua kisu tulia.
Boma la Utete. Mama analala mama wazo, karatasi za deni zimejaa meza na sakafuni. Watoto wanagombana, hawasikilizani kabisa, mtaa mzima unawaona, mtaa mzima wawaongelewa. Boma la Utete, kila kona story ni wao tu, ile nyumba, ile nyumba, mama mlevi, watoto wavuta bangi na watoto wa kike malaya, watu barazani wanarushiana maneno makali kuliko panga, jirani anachungulia pazia, hawa tena wamesha. Mama analala na mawazo, karatasi za deni zimejaa.